Karibu tena katika Urembo na Princess Zey, na leo tunakuletea mtindo mzuri, mtindo rahisi kabisa. Ni nywele za mkono za Kilimanjaro lakini zilizowekewa nakshi. Unaanza kwa kukata mstari kwa kupasua katikati kama unavyokata Kilimanjaro, yani unapasua katikati ya kichwa. Hakikisha mstari umenyooka. Ukishahakikisha mstari unaokata kwa kunyooka pale, unafunga nywele za nyuma ili zisije zikakuchanganya wakati wa kusuka. Alafu unapasua katikati ya uso, yani katikati ya zile nywele ulizoziacha zilizobaki, unazipasua katikati ili uanze kusuka vyema. Unapasua kama unavyomuona mrembo wetu pale anapasua vizuri. Alafu unakata, yani ukishapasua katikati unakata aka kapembeni. Huku pembeni unakuja unakata kanywele kadogo, yani kama unakapandisha juu, lakini hakikisha akafiki juu. Upandishe kasifike juu, yani kaishie katikati fulani. Alafu hizi unazifunga kama unavyoniona hapo nimezifunga. Utasukia rasta. Mtindo wa kusuka utakuwa unasuka kwa mbenjuo, lakini kama eboebo unakuwa unaishusha rasta. Ili kwa ajili gani tunasuka kama eboebo? Kutafuta ile njia iliyonyooka, yani unatafuta, unakuwa unasuka kama eboebo kwa kutafuta zile ncha, kanywele kaanze kwa kuchongoka vizuri. Kama unavyoona mtoto wetu hapa tunamsuka vizuri kabisa, ila mkia ukiwa unasuka hapa mkia usiwe mrefu sana kwa kuzingatia huyu ni mtoto, afu aka ni kanywele ka mbele. Kwa hiyo unaweza upimia hata usawa wa mdomo au pua. Unaona nywele yetu tumeshaisuka kabisa hapo vizuri. Alafu unakuja hizi nywele zilizobakia kwa kutokea mbele unakata kanywele kadogo tena, yani kadogo tena. Hizi ni nywele tano lakini ina vidogo vidogo ndani yake. Hii nywele unayoikata hapa sasa hivi kama unavyoniona hapo ninavyokata, inakuwa inatokea mbele lakini sio katikati pale. Inaanzia kwa pembeni kidogo. Yenyewe na nitaikata ndogo, nitaiunganishia na yenyewe kwa rasta na isuka vizuri pale kwa mtindo ule ule kama wa eboebo, lakini usiweke rasta nyingi katuna sana kama eboebo. Yani rasta ni kushikizia tu ili nywele ipendeze iwe na muonekano mzuri. Unasuka vinywele viwili kwa hapa mbele. Nitasuka ka kwanza alafu na kapili. Ukishasuka ka kwanza na kapili, ukataji wa ka kwanza utakuwa nyuma kidogo, alafu kale kapili katasogea mbele kidogo. Unaona kama hapa ninavyokata. Hiki ni kinywele cha pili, cha kwanza nimeshakisuka hapo. Alafu nakata hichi cha pili na chenyewe nitakisuka kama nilivyosuka cha kwanza. Naunganishia tu na rasta lakini sio yebo yebo kabisa, yani naunganishia tu karasta kwa ajili ya kushikizia. Nimeshamaliza hapo. Hii kubwa sasa kuna, yani si umeshakata vile viwili vidogo, kuna hii inabakia kubwa yenyewe utaisuka tu kawaida. Unaweza ukaisuka hivyo hivyo bila rasta. Kwa sababu ukiweka rasta nyingi na huyu ni mtoto na hapa zote zitakuwa zinatokea kama sehemu moja, ataumia. Kwa hiyo unaona hapa ninavyoisuka hii kubwa. Yaani hizi ni Kilimanjaro kubwa lakini zina nakshi ndani yake. Nikishasuka hapo nakuja sasa hapa katikati hapa nakata kanywele tena kingine kadogo, yani kadogo kama, yani kadogo kama kaona kaona, alafu kenyewe nakasuka. Nimeamua nikasuke kwa kutumia mkono kwa sababu nywele nyingi zimetokea hapa mbele mbele. Kwa hiyo nikisuka na kenyewe kwa rasta itamvuta sana mtoto, anaweza katoka hata maupele. Aka kanywele kambele aka unakasuka kwa mkono tu, usikaunganishie rasta, manake umeshasuka kwa rasta vinywele viwili itavutika, kichwa kitavutika. Ukishamaliza, yani umeshasuka kanywele kamoja kameshuka chini, vinywele viwili vimepanda kwa juu, afu na kubwa moja, afu moja katikati. Huu mtindo ulivyosuka hivi, utasuka na upande huu unaofuata namna hii hii kama hapa unavyoniona nasuka. Yani nitaanza tena kwa kukata ule mstari wa mdogo wa kuja mbele, siuanzii juu kabisa, nitaukata vizuri tu, unakuja chini nitausuka, alafu na miwili nitaipandisha juu na hiyo moja kubwa itapanda juu. Kama unavyomuona hapo mtoto ameshasuka kabisa, amependeza. Na nyuma utazipandisha nywele tu mbili na tudogo tuwili basi. Yaani unakuwa umeshamaliza, ni nywele style nzuri.
Lakini ni ya nywele kubwa kubwa. Tukimaliza unaiona hii hapa rasta. Mimi nimeamua kutumia bambucha, lakini wengine mnaweza mkatumia rasta kwenye huku mkia kufunga ili tumuongezee nakshi mtoto apendeze zaidi. Kwa hiyo hii bambucha nimeshaisokota kwa njia mbili. Naifunga pale vizuri kama kakidoti fulani hivi, alafu nikishamaliza namwekea urembo. Unajua urembo unampendezesha sana mtoto. Hivi viurembo tu unaweza ukaweka viurembo vya aina yoyote, lakini mimi nimeamua kumwekea utu tu nini? Namwekea tu urembo fulani hivi twa kung'ang'aa. Hapa kwanza tu urembo twangu nimeweka kakichupio tu, nikatafuta viurembo fulani vya kwenye nguo nikaweka tu pale, mtoto anapendeza kabisa. Unaona amependeza, na mbele kule vinyewe viwili vilivyoning'inia na viwekea na vyenyewe urembo. Mtoto wetu ameshamaliza kabisa. Ni nywele kubwa kubwa, lakini style ni nzuri kabisa. Mtoto amemaliza. Kama unavyomuona, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Karibu, bye.